Matumaini mapya ya Samuel Kinyanjui mwenye umri wa miaka 29 baada ya kufahamishwa kuwa hali yake itarejea kama hapo awali iwapo risasi iliyosalia kwenye mwili wake kwa muda wa miezi 14 ingetolewa. Maisha yake yalibadilika baada ya kupigwa risasi katika maandamano ya Gen Z ya Juni tarehe 25 mwaka jana. Samuel alifikishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta akidhania angesaidika, ila upasuaji ulichukua mkondo tofauti. Tumpate mwanahabari somo wangu Frida Okachi na uketo wa taarifa hiyo.
Baada ya miezi 14 ya maumivu na mateso, hatimaye matumaini yameanza kuonekana kwa Kinyanjui ambaye alipigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z mwaka 2024. Anasema alijiunga kwenye maandamano hayo akiwa na nia ya kubadilisha nchi yake na kugeuka mwanzo wa mabadiliko ya afya yake.
I had a 1 hour call, kuamka tu kudisconnect so that I get back to the protest. I had my leg is heavy. Nikasikia mguu yangu iko heavy. After sasa kuangalia what happened, I even consulted my friends, nikawaambia, "Hey, hii ni kama ni risasi nimepigwa."
Vijana wenzake walimchukua na kuhakikisha amepokea huduma ya kwanza na kisha kusafirishwa hadi hospitali ya Kenyatta kwa matibabu zaidi.
Yeah, but this kitu
Matibabu hayo yakichukua mwezi mmoja huku akiratibiwa kufanyiwa upasuaji wa kumtoa risasi hiyo ambayo ilisalia mwilini mwake.
Akaniambia ilikuwa hivi na kamebaki haka ka segment. So that's how I was discharged. Walisema sasa hako hakaezi nisumbua.
Kipande hicho kikiwa ni mwiba unaomzuia kufanya shughuli zake muhimu.
This thing has been a thorn in the flesh. Again, ni kitu iko kwa skin, kitu unaifeel na huku nyuma kila wakati, hata nakana nakalia na bamba mmoja juu. Every time I'm thinking about it, every other time juu inani cause pain kwa mguu.
Licha ya kupoteza familia yake, marafiki wamekuwa wenye msaada mkubwa kwa kumhusisha kwenye biashara ili kujitegemea kupata pesa za matibabu. Hospitali ya Landman imethibitisha kuwa itamfanyia upasuaji wa kumwondolea uchungu huo. Daktari atakayehusika na upasuaji huo amesema kuwa kusalia kwa risasi hiyo kulitokana na madaktari kuokoa maisha yake kwanza.
Most likely it's because of the impact it had, because if you look at the current x-rays that we have, he has a fracture neck of femur, and then the bullet, because of its position, it was in the tissues. I don't think it was an emergency at that point.
Frida Okachi, NTV.